Kwa jina naitwa Ramadhani Hamis Matimbwa. Ya jina la uchekeshaji au jina la sanaa naitwa CHENJEU TZ aka SoudyMtoto, ya mtoto Sudi Brown. CHENJEU TZ ina maana ni mtu ambaye kicheche, yani mtu ambaye nile mapepe sana, so kwa na kidogo na akili, yani chenga chenga, kila kitu anachanganya. Ya nilifikiria SoudyMtoto comedian, yani yawe comedian na ananyapia kitu kwa njia ya uchekeshaji pia. Kwa mara ya kwanza kukutana na Sudi Brown nilifurahi pia nikawa na uoga. Unajua mtu ambaye hujai kuona uso wake lazima umuogope, na jinsi yale macho yake akitimu, yani akifanya hivi bwana anakuwa hatari. Nilikuwa namuogopa, lakini nilipokuja kukutana naye mazoea, unajua nikamzoea kwamba da, kumbe ya blaza yangu anaishi hivi kwa hivi hivi. Ya. Nilimuona kwamba ni mtu wa ajabu sana, unajua yani kuishi kwenye mazingira ya maski. Ya, naonaga hata tabu yani katika maski yake naona anapata tabu sana wakati wa kula wa kunawa. Unajua mtu ambaye ashazoea kuvaa maski hapendi kuvua, yani unajua mtali akashazoea anakuta ni hata kwenye kula sasa sijajua anakuwa anakula vipi mtihani. Hapana. Alingi yuko poa sana, yuko peace. Yani ni mtu ambaye namuelewa, yani yuko peace. Alingi wala nini, yuko fresh. Bwana. Ugumu hatari. Unajua mtu kukupenda ukiwa umevaa hili vazi ni hatari, yani ni shida. Lakini watu baada ya kutazama na kuona kwamba huyu kitu anachokifanya ni kizuri, pia na anafurahisha watu. So watu wakani appreciate. Endelea kufanya, kuwa SoudyMtoto, ya kuwa Sudi Brown hivyo. Yeah. Okay. Japokuwa nilikatazwa, sema kwa kuwa watu wanahitaji kunijua, kunifahamu, ya naweza pia nikaonyesha uso wangu kidogo watu wanifahamu. Yeah. Yeah, mi ndo CHENJEU TZ, Sudi Brown, SoudyMtoto. Ya, ndo mimi hapa. Ya, kipindi nilikuwa janja, so nilikuwa kwanza mtukutu, ni mtu mmoja ambaye sifai, yani kwenye masuala ya shule nilikuwa ni mtu ambaye sipendi shule, unajua. Japokuwa elimu ni kitu bora, lakini yani si hivyo, sijapenda kwa sababu nilikuwa napenda sana sana, napenda kuigiza,